Nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Wakati huu Umoja wa Ulaya waitishia tena Iran, wanatishia kurejesha vikwazo dhidi ya taifa hilo la Kiajemi. Wanadiplomasia wakuu wa Umoja wa Ulaya wamemweleza mwenzao wa Iran kuwa wanadhamiria kurejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa ikiwa Teheran haitapiga hatua katika makubaliano ya nyuklia. Wanadiplomasia wakuu wa Ulaya wamemweleza mwenzao wa Iran kuwa dhamira yao ya sasa ni kurejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa wakati ambapo Teheran haitapiga hatua katika makubaliano ya nyuklia ambayo yalikuwa na mwendelezo kabla ya vita vya siku 12 kati ya Iran na Marekani. Wanadiplomasia hao kutoka Uingereza, Ujerumani pamoja na Ufaransa wanaofahamika kama E3, lakini pia na wale wa Umoja wa Ulaya walimwambia waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi kuhusu azma yao ya kutumia utaratibu unaoruhusu kurejeshwa kwa vikwazo vya kimataifa dhidi ya Iran ikiwa hakutokuwepo na maendeleo madhubuti kuelekea makubaliano ya mpango wa nyuklia wa Teheran kufikia mwishoni mwa majira ya joto. Umoja wa Ulaya unatumia shinikizo ili kushawishi Iran kuhusu udharura wa kurejea katika njia ya diplomasia bila kuchelewa ili kufikia makubaliano thabiti na ya kudumu. Kumekuwa na uvumi mwingi kuhusu mpango huo wa nyuklia tangu Israel na Marekani ziliposhambulia vituo vya kijeshi na vile vya nyuklia vya Iran mnamo mwezi Juni. Hata hivyo, ni Iran ambayo iliweka wazi kwamba katika masuala yote kama wanahitaji mazungumzo, kwa maana watu wa Magharibi ikiwa wanataka kufanya mazungumzo na Iran, lakini moja kati ya jambo ambalo wanapaswa kuachana nalo ni pamoja na suala la kuzungumzia kuhusu masuala ya nyuklia ya Iran na urutubishaji wa uranium katika taifa hilo. Iran haipo tayari kuzalisha silaha za nyuklia, lakini mpango wake wa urutubishaji wa urani kamwe hautoweza kuachwa katika taifa hilo la Kiajemi. Huu ni mpango wa siku nyingi na mpango ambao umeinua uchumi wa taifa hilo la Kiajemi, na ndicho ambacho wa Iran wamekalia kusema kwamba kamwe hawataruhusu mpango huo kuharibiwa. Marekani na Israel walikuwa na mpango huo kuhakikisha kwamba Iran inaharibiwa mpango wake wa nyuklia, lakini kwa namna moja ama nyingine hawakuweza kufaulu juu ya kuharibu mifumo ya miundombinu ya nyuklia ya nchini Iran, jambo ambalo Iran imesema wakati huu inafanya marekebisho ya mifumo yake hasa katika vinu vyake vya nyuklia ambavyo vimepigwa makombora ya Bunkbuster ya kutoka nchini Marekani, na wakati huu wanafanyia maboresho na kwamba watarejea katika utayari wa kurutubisha urani. Mtazamaji wa The World News, moja kati ya jambo ambalo Ayatollah Ali Khamenei amelizungumza ni pamoja na kumweleza rais wa Marekani Donald Trump kwamba hana uwezo wa kuishinikiza Iran katika kile ambacho yeye binafsi anataka, na Iran itafanya maamuzi kulingana na sheria zao na kufuata sheria za kimataifa juu ya urutubishaji wa urani. Endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua yanayojiri duniani.